Ameweka fruits ameweka.
Na wakazi wa eneo la Kathera, Mbeere Kaskazini katika kaunti ya Embu wameungana kujenga barabara ya kilomita 12 inaunganisha eneo la Kanyumbora na Ovarire baada ya mvua kuharibu barabara hiyo. Wakazi hao wanalalamikia kuwa ikiwa ndio barabara pekee, matatu haziwezi kufika eneo hilo, huku waendesha bodaboda wakichukua fursa hiyo kulipisha nauli ghali.
Ukiangalia hapa tuko mpaka na ladies ambayo wanajitolea ndio wakuja kutengeneza hii barabara. Ukihesabu kutoka barabara ya kutoka Kanyuambora all the way mpaka Ovarire, ambapo ukitoka Kanyuambora ile, hata ukitoka Kanyuambora ile fare unalipa ukipelekwa mahali kama Ovarire unalipa over 400, na hiyo uko kaunti moja, uko eneo moja, lakini bado mpaka kwa ward ni moja, lakini ile fare unalipa ni kama unalipa kwenda Nairobi mahali ya 7 kilometers, 14 kilometers, lakini kulingana na ile fare unalipa ni gharama mno, ambayo hata sisi wenyewe tumegharamika zaidi. Hata inakujanga ukitoka Nairobi kufika huku inakuanga ni kukinyesha, yani huwezi pita. Hata ile daraja ambayo hizi mito ndogo ndogo inakuwa ni kiwango ingine, hata hakuna mtu, hata wageni wakitoka kila mahali wanaulizaga kama sisi wenyewe tunakuanga tunachaguana ama kuna serikali huku kweli.
Ni kwa muda mrefu tunachaguana na pia tuko na wafanyakazi, lakini kila mwaka tunakujanga hapa kama timu, kama muungano wa watu wa hii area kuja kulipea barabara, ili hali tuko na viongozi kwenye viti, tuko na viongozi kwenye vyeo, lakini kazi yao imesahaulika. Hii ndio ile barabara tunaweza sema inamaliza magari za watu wa hii area, inamaliza pikipiki za watu wa hii area. Hii ni kwa sababu tear and wear, yani gari zinaisha sana sababu ya mashimo, mawe, mito na milima ambayo imeachiliwa na viongozi walio mamlakani.
Hebu tuvuke mpaka mtazamaji, na Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Job Ndugai ametangaza kujiuzulu nafasi yake ikiwa ni siku kadhaa baada ya kutoa kauli zilizopinga hatua ya rais wa taifa hilo.